Mambo vipi mwanafamilia wa Tugeza Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrend kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Zari the Boss Lady pamoja na mtoto wake Tiffah Dangote, mtoto ambaye Zari the Boss Lady anajivunia sana, anamfanya kuwa rafiki yake. Wana michezo mingi sana ya kitoto kitoto, mambo ya TikTok yanakuwa ni mengi kweli kweli, Tiffah pamoja na mamake Zari the Boss Lady. Kwa hiyo Zari alisubiri sana, na kitu pekee ambacho huwa kinamfanya amkumbuke Diamond ni zawadi hii ya mtoto wa kike ambaye aliweza kuipata kwa Mondi. Kwa hiyo hiki kitu pekee Zari the Boss Lady huwa anajivunia kwa sababu ana mtoto wa kiume wanne, lakini mtoto wa kike mmoja ambaye ndo anamfanya kuwa marafiki yake, na baadaye atakuja kuwa ni msiri wake. Atakuwa anamwambia Tiffah, mimi nimeachwa na yule mwanaume. Kwa hiyo atakuwa ni mtu ambaye atakuwa anashare naye vitu vingi sana. Kwa pia na Tiffah pia atakuwa anamwambia mama bana, kuna moja mbili tatu. Ndio maana Zari the Boss Lady huwa anampenda sana huyu mtoto wa kike sana, kwa sababu kama ni wa kiume kina Pinto, Rafaeli, Lilikiu pamoja na Niran wapo tu wenyewe na shawazoea sana, lakini wa kike ndo mara nyingi wanapeana siri zao, lakini bado ni mtoto mdogo licha kuwa wanaishi maisha ambayo ni ya furaha, wanaishi maisha kama mtu na rafiki yake. Yani light kama angekuwa Tiffah ni mkubwa kama Paula, basi Zari angekuwa very very proud na mtoto wake mno, na kila sehemu angekuwa wanaenda wote. Ndio maana Kajala jinsi anavyoishi na Paula, watu wanasema kwamba eti oh, anamfundisha tabia mbaya, lakini ni jinsi tu amemzoea mtoto wake. Huyu ana miaka 20 lakini mama yake ana miaka 39. Kwa amemzaa akiwa bado ni mdogo pia, akiwa na miaka 19 akawa amempata mtoto wake wa kwanza ambaye ndio huyo Paula. Ndio maana wanaishi kama marafiki. Na Zari the Boss Lady huenda ndo Tiffah angekuwa ndo Pinto au angekuwa ndo Rafaeli, basi Zari angekuwa anafurahia kweli kweli, lakini mpaka sasa hivi anaenjoy, wapo wanafurahia na mambo ya TikTok kila siku. Kuna video, hebu tuangalie kwanza video ambayo imeweza kuposti Zari the Boss Lady kwenye page ya mtoto wake Tiffah, akiwa yeye pamoja na mwanae. Hapo tuone pia watu wanasema nini kwenye comments.
When I wake up from my nap, I want my juice box, my tablet, and my food on the table.
Hell.
Can you believe that what my friend told her mom?
No, that's crazy.
When I wake up from my nap, I want my juice box, my tablet, and my food on the table.
Hell.
Can you believe that what my friend told her mom?
No, that's crazy.
Kutoka ndio video, unaona Zari the Boss Lady alivyo na furaha na mtoto wake, anaenjoy kweli kweli. Lakini watu hapo naona kwenye comments wenyewe badala ya kuongelea kitu ambacho Zari the Boss Lady ameweza kukiposti, wanaongelea ni jinsi gani ndani kwake Zari palivyo pasafi, palivyo pazuri. Na of course Zari huwa anajitahidi sana katika swala la upambaji, yuko vizuri sana. Na nishawahi kusema siku moja, sio kila siku pako hivi, huenda sometimes panakuwa ni pa kawaida sana, hajafanya hajua katika mpangilio kama huu, ila tu siku ambayo akiona kidogo nataka nichukue video, anaweka mambo sawa ili muweze kumsifia. Nadhani kuna kipindi cha nyuma, si kwani mwaka jana hiyo, aliwahi kuonekana mende kwenye ilikuwa ni chumba, ilikuwa ni mezani sijui pale kwa Zari the Boss Lady, lakini watu wakamwandama sana wakamwambia kwamba ushe kututukana sisi, vyumba vyetu vimejaa cockroach wa Tanzania, alafu leo hii wewe mwenyewe Mungu amekuumbua mende ameonekana. Kwa hiyo lazima anapochukua video sasa hivi Zari the Boss Lady anakuwa makini sana, anakuwa anaangalia kushoto kulia, huku na kule, sema yes, kila kitu kiko sawa, basi anachukua video. Sasa baada ya kuchukua hiyo video Zari the Boss Lady na kuipost kwenye page yake, kwenye page ya mtoto wake Tiffah, huyu hapo akaja akisema kwamba Katifa ni kajanja kweli kweli na kanakuwa haraka. Wasema kwamba Zari, kwani huko kwenu South Africa hamjafungua shule? Watoto hawaendi shuleni? Mbona kila siku upo nao watoto nyumbani? Jamani, video si kwamba hapo live hapo. Hiyo video ni kwamba imechukuliwa juzi au na siku nyingi, ila alikuwepo nayo tu, ameamua kuiposti leo. Kwa watu msitafasiri labda hajaenda shule mtoto wake. Kwa hiyo wengi sana waga wanaona, mtoto aendagi shuleni, anakaa tu nyumbani kila siku, mnamwacha tu aende hata shule. Unaona, kwa hiyo wengi sana waga wanamwambia Zari, mtoto wako wapeleke shuleni. Lakini wanaenda shule, sio kila siku lazima uone wamevaa manguo ya shule ndio ujue kwamba wameenda shule. Au huenda pia kule kwao bado msimu wa kufungua hujafika, labda ni wiki ijayo, kwa sababu sisi Watanzania wamefungua tarehe 9, huenda kule kwao bado hawajafungua, hatufahamu. Lakini Wanasema kwamba Uganda ni women Aunt Zari never disappoint us. Wanasema kwamba Princess Tiffah my baby can act so well. Yaani huyu hapa ni mwigizaji mzuri sana. Kama Zari, kama vipi Zari, wekeza nguvu kubwa sana kwa mtoto au mpeleke chuo cha kuigiza movie, atakuja kuwa mtu mkubwa sana. Anajua, ana confidence, anajiamini kweli kweli, kwamba Zari the Boss Lady afanye juu chini mtoto wake aweze kumpeleka kwenye chuo cha kuigiza kwa sababu kanajiamini. Of course kamera kameshazizoea sana. Tiffah ana act, anafanya kitu ambavyo watu wakubwa ni wachache ambao wanaweza kuvifanya. Kwa kamekuwa kanazoea kamera, kamezoea kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo manake hata siku akienda kwamba basi tunataka tu act tuigize hii kitu, Tiffah anaweza kafanya vizuri kabisa kwa sababu ameshazoea sana. Wasema kwamba smart girl, Tiffah ni smart kweli kweli. Wasema love this family from USA. Wasema kwamba princess doing her own. Wasema kwamba smart switch. Wasema kwamba togambana obande ongenda kuba kati akagotanga Kiganda hiki jamani. Wasema kwamba my girl so growing up. Jamani kana akili. Wasema hicho kiatu amekikwepa vizuri mno Tiffah, ana akili kweli kweli. Wasema kwamba not my mama wanting to go madai on me. I was explaining something about my friend. Wanasema kwamba je, Nillan mbona tumuonagi yeye? Nillan yeye huwa hapendi kuweka karibu na mamake. Sio wa kiume, hata kama ni mdogo wa kiume atabaki tu kuwa wa kiume, lakini Tiffah anakaa na mamake muda mwingi sana, kwa sababu pia mamake anakuta anafurahia sana kuwa karibu na binti yake, lakini Nillan yeye kidogo mambo yanakuwa ni tofauti. Wasi kwamba this woman has grown up quickly, she was just a meatball yesterday, now she's dancing. Wasi kwamba nitieni Mange Kimambi alisemaga Zari ni mzee, sijui watoto wa uzeeni hawaoti meno, sijui maujinga ujinga gani aliongea babake Mange, njoo uone maajabu huku, auzidi kukonda zaidi, maana ulimsemaga sana Zari na wanaye. Sasa hivi unamuona Tiffah alivyo na afya, amekuwa yuko vizuri kweli kweli. Wasema dada T, we aren't ready but again we can't wait to see you. Wasema kwamba wow, this is so lovely Tiffah, much love, tunakupenda sana. Wasema kwamba jamani, ni moto fire is not joking around this year. Thanks for the vibes baby girl. Binti Nasibu wa Tandale, tunakupenda kabisa. Lini unakuja Madale kwa babako? Na mlituahidi mwezi wa 12 mtakuja, lakini mpaka leo hii hamjatokeza kabisa. Wasi kwamba jani haliendi mbali na mti wake, jani huwa liangukii mbali na mti wake. Wasema warai Tiffah anajua kuakti, alafu kanajiamini kwelikweli haka katoto. Zari na Diamond ongeleni sana kupata mtoto ambaye yuko very very talented, toka siku amezaliwa kanajikubali kweli kweli, na ni katoto pia ambao anaweza kuwa ni mtoto ambaye ana followers wengi sana Afrika kwa sasa, kama sio wa pili basi anaweza kuwa namba 1 kabisa, akiwa na followers milioni 3.2. Yuko vizuri huyu mtoto kweli kweli, kila siku anazidi kukwea pipa, anataka kuzidi mpaka na Tanasha Donna Oketch ambao ni mastaa wakubwa. Bwana, sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini, tutakutana baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.